Ni Jumamosi nyingine tena na kualika katika kipindi cha Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya kimichezo katika magazeti na ikumbuke kwamba takriban kama wiki nzima hivi kumekuwa na taarifa tofauti tofauti za kimichezo ambazo zimekuwa zikiripotiwa kwa namna moja ama nyingine katika magazeti yetu. Kwa hiyo basi katika Kurasa za Mwisho kwa siku ya leo tunaangalia jinsi ambavyo taarifa tofauti tofauti zilivyoandikwa na wahariri, tukiwa tunashirikiana na wahariri wakiwa na malengo gani kufikia mpaka kuandika hivyo. Lakini kikubwa kabisa ambacho kimetikisa wiki hii na ambacho kilikuwa of course ni soko katika upande wa magazeti ni kujiuzuru, kumradhi, sio kujiuzuru, kuondoshwa kwenye benchi la ufundi la Yanga kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera pamoja na benchi lake lote. Tutaweza kuzungumza namna ambavyo ilivyo, lakini kuna tofauti kati ya kujiuzuru. Ukijiuzuru ni kwamba wewe mwenyewe umeamua kujiuzuru, lakini ukiondoshwa ina maana kwamba umetimuliwa, umeondoshwa katika benchi hilo.
Kutupiwa virago.
Mustakabali wa Yanga uko vipi? Kuna kocha sasa hivi Boniface Mkwasa ambaye kwa sasa anainoa timu hiyo, na jana wakapata ushindi wa kwanza kupitia Boniface Mkwasa. Ninaye Jabir Juma pamoja na Lastek na Faustin Mwani. Karibu sana Mwani, alikadhalika na Kinga Mkono katika Kurasa za Mwisho, wakati huu ambapo kuna michezo mingine ikiwa inaendelea katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwamba kuna michezo mingi sana ambayo itakujia hivi punde, ikiwepo michezo ile ya kirafiki ya kule Brazil, Brazil na Uruguay na itakuwepo hiyo. Alikadhalika kuna pambano la ngumi kati ya Mwakinyo na Tina Mpei, mapambano ambayo yapo katika channel hii utaweza kuyashuhudia, na pia utaweza kushuhudia mpambano kati ya Anthony Joshua na Ruiz katika mchezo wa rematch, kwamba mchezo wa kutafuta nani atashinda katika pambano hilo mara baada ya Ruiz kuishangaza dunia kwa kumdunda Joshua katika pambano hilo. Karibu sana Jabir.
Asante sana. Za kwako.
Safi. Kuna haya mapambano bali na tuache kwanza magazeti kabla ya kuingia huko kwenye magazeti. Kuna mapambano haya ya ngumi ambayo Azam watakwenda kuyaonyesha, likiwemo la Joshua na Ruiz pamoja na lile pambano jingine lile la Mtanzania ambayo ni tarehe 29 Novemba kati ya Mwakinyo na Tina Mpei, pambano la kimataifa.
La Joshua na Luis.
Huyu bondia ni kutoka Ufilipino. Ulimdadisi ukamwangalia?
Nikianza na pambano la Joshua, nafikiri na waandishi wanalifahamu vizuri kwamba pambano la Joshua na Luis Junior, lile la kwanza kwa kweli lilishangaza ulimwengu. Lile pambano la kwanza.
Kwa maana kibonge.
Yani liliwashangaza ulimwengu, na niliona baadhi ya wachambuzi wakihusisha kama na betting hivi, kama mliona vizuri. Nafikiri waandishi wataenda mbele zaidi kwa sababu walikuwa wanaangalia yani zile records za wote wawili, walikuwa wakimwangalia na yule Luis the way alivyo, lakini walishangazwa na kitu ambacho alikifanya kwa kweli.
Okay. Aya. Jabir, tutarudi tena kwako. Mwani, pambano ndo hivyo.
Ndio hivyo. Kwa kweli Joshua alikuwa na mashabiki wengi, amewaangusha mashabiki wake, mmoja wapo nikiwa mimi. Sikutegemea kama atapigwa, nilikuwa nategemea kwamba ataonyesha kitu kingine tofauti kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho alipigana, sio mara ya mwisho, alipigana na Mayweather, tulisikitika sana, lakini tena amekuja kuanguka kwa mara nyingine.
Mwani, haya tutakuja tena kwako Mwani. Wakati tukiwa tunazungumza haya Mwani, mic yako haiko sawa Mwani, usishangae sana. Ni kwamba pambano hili ni nzuri sana hili la Joshua na Ruiz, na limeleta mpaka mtikisiko kwa baadhi ya mashabiki. Unajua asilimia kubwa sana mashabiki wanamsupport Joshua kwa sababu wa Tanzania, kwa sababu pia ni Mwafrika ambaye amezaliwa Uingereza na ni Nigeria.
Lakini ndio watu wengi wanamjua kuliko Luis, nafikiri. Kwa watu wengi wanamjua Joshua kuliko Luis. Huo ndio ukweli. Na ndio maana watu walikuwa yani wakiliangalia pambano record walikuwa wanaamini Joshua atashinda. Lakini kilichotokea kwa kweli, watu ambao walikuwa kwenye TV siku ile walikuwa hawaamini kilichotokea.
Ndio maana kama ninavyokuambia watu walikuwa wanahusisha na betting, lakini ngoja tusubiri kuona hiyo. Kwa Mwakinyo so far is doing good job kwa mapambano yake yote aliyocheza. Sasa sijui kwa huyu Mfilipino, lakini mpaka sasa hivi Mwakinyo kwa kweli anaipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania kwenye swala la ndondi, na kama ataendelea hivi nafikiri nafasi yake ya kuwika zaidi kimataifa itaweza kuongezeka siku hadi siku. Na mimi naamini mara nyingi naonaga klipu za mazoezi yake. Naamini ni mtu ambaye amejiwekewa malengo, kwa sababu moja ya matatizo yetu makubwa kama Watanzania, kuna sehemu waga tunafika alafu tunaonaga tumemaliza. Nafikiri tunaridhika mapema.
Unaridhika mapema.
Nafikiri yeye ndo anamtoleaga mfano mchezaji mmoja wa Azam alienda Spain na nini. Kwa hiyo ukimwangalia Mwakinyo ni kama ni mtu ambaye unamuona ana kiu ya kutaka kuweka rekodi zake. Maanake kuna zile rekodi unaweka za zile ambazo watu watazungumzia ndondi lakini watakutaja wewe kwenye nchi. Kwa hiyo unamuona Mwakinyo anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo kama asipolizika mapema na kama akiwa na kiu, basi mimi sitashangaa siku nikimuona hata Mwakinyo akija kupigana na Khan. Sitashangaa, yani naamini na inaweza kufika huko.
Ya, na itakuwa ni maisha mazuri sana kwake. Ni kutaarifu tu kwamba hiyo ni michezo ambayo inakuja hapo baadaye katika channel za Azam na sio baadaye ya leo, katika siku zijazo. Kwa hiyo pambano lile la rematch lile la Ruiz na Joshua litafanyika Saudi Arabia Desemba 7, na hili la Mwakinyo litafanyika Novemba 29 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mashabiki inabidi waujaze ule uwanja ili waweze kumpa moyo ili Mwakinyo aweze kupigana na Khan kama anavyosema Jabir, anasema kwamba hatoshangaa kumuona Mwakinyo akicheza na Khan. Haya, turejee katika magazeti. Magazeti ya leo yamepambwa hapa na kurasa tofauti tofauti, Bingwa michezo pamoja na Habari Leo. Mimi nilikuwa nishike gazeti la Lastech. Gazeti la Lastech bwana.
Mimi nina gazeti la
Gazeti la Lastech linaga udambu udambu. Hebu angalia.
rangi rangi.
Udambu udambu kama hivi, ngoja basi.
Hilo gazeti linatoka.
Unaona eh? Alina
Lakini hilo gazeti la Hard News. Gazeti lao lile la Sport Leo lile siku hizi wameliweka kwenye online.
Hard News.
Ambao online yao siku hizi imebadilika bana baada ya yale
Lile la Sport Leo.
la Sport Leo lile.
Wameweka online.
Liko online sana.
Linapatikana pia kwa hard copy, lakini linatoka siku ya Jumapili.
Aha.
Natoa siku ya Jumapili, kwa hiyo unaona linapishana kidogo na kipindi, lakini wiki ijayo tutajaribu kufanya review ya lile ambalo litatoka kesho. Tutalileta hapa.
Okay.
Yeah.
Pia siku zina determine biashara, si ndio?
Sure.
Leo na kesho, si ndio? Ni siku za biashara.
Ni siku za biashara ndio.
Tunakubaliana Kinga? Haya, gazeti la Habari Leo. Hawa wana gazeti kama anavyosema Sport Leo, lakini la Habari Leo Mkwasa arudisha shangwe Yanga kwa siku moja tu, kwa mazoezi ya training moja tu mmeweza kumjaji Mkwasa kurudisha shangwe baada ya ushindi ule wa jana bila shaka.
Yeah.
Mimi huku kwenye gazeti la Mwananchi ambapo anatoka Andrew Kinga Mkono kuna habari mbili. Ya kwanza inazungumzia Mkwasa anika udhaifu wa Zahera, awaambie mashabiki tulieni.
Aha.
Wanaume wamerudi.
Aha.
Hiyo Mwananchi Communication kupitia Mwanaspoti.
Leo watakuwa hapo wameuza sana.
Subiri.
Yaani leo watakuwa
Yaani wao wana habari mbili ambazo kidogo yani sijui. Nyingine hii hapa sasa. Hii nafikiri ndio imezidi sasa kuleta kufanya hayo mauzo unayosema.
hiyo ya Ausem.
Ehe. Kama Zahera tu au Sems kupigwa panga Simba. Mpango wote umekaa hivi. Mlisi wake anasubiri simu tu anatinga.
Ni
Lakini huko kuna habari nyingine ya Aussems. Inasemaje hapo chini?
Ausem akili Prisons waliwazidi katika interview ile ambayo ilifanywa baada ya mechi.
Baada ya mechi.
Ausem alikiri kwamba defense ya Prisons hajawahi kuiona, yani kwa maana kwamba katika timu za Tanzania hajaona defense kama ile ya Prisons katika mchezo ule ambao umesababisha ikawa suluhu.
Lakini
Lakini mimi nikajiuliza mara mbili mbili, na maana kuna michezo kama mitatu hivi. Of course ule wa Singida United alishinda na ule wa Mwadui alifungwa na huu hapa akatoka sare.
Ndio.
Hiyo trend ukiangalia ni kwamba kuna research kweli inafanyika, kama mara baada ya dakika 90 unagundua kwamba defense ya Tanzania Prisons Ilikuwa ni mahiri kuliko yako, kwa maana kwamba kuzuia washambuliaji wa Simba.
Mimi kwanza nataka tuanze na waandishi wa habari kwanza. Kwa sababu kabla mimi nataka tuanze na waandishi wa habari.
Unajua
Nataka nianze na Mwananchi.
Hizo vibweka, hivyo vibweka.
Ehe. Bwana, vipi hii habari ya Aussems nyinyi mlipoipata? Maana nafikiri ni nyinyi pekee yenu.
Ni habari ya kweli, imetrend.
Imetrend.
Hiyo ya kutimuliwa.
Simba pazito.
Imetrend.
Hilo leo.
Kwa nini ina trend kwamba ni kweli kakalia kutikavu?
Unajua kwa hali ya kawaida.
Unajua waandishi saa nyingine mnakuwa na mada zenu za
Bana,
Hapana, ni habari
kutaka
Sio mada,
ipo na uongozi wa Simba umempa onyo huyo.
inaonekana
washampa onyo.
lakini
eh.
Abadilike, bila hivyo wanamuondoa.
kiuhalisia mwenendo wa klabu ya Simba, wa kikosi cha Simba kwa siku za hivi karibuni haupo kwenye hali nzuri.
Mm. Mm.
Ukiangalia kwamba angalia game tatu hapo hivi wameweza kuwin 2.4.
Singida si walishinda.
Game tatu. Yeah, game tatu zilizopita wamepata pointi 4. Na ukiangalia kwamba
Unajua kuna mazoea hapa katika hivi vilabu viwili. Ngoja kwanza, kuna mazoea katika, ngoja sawa, tutarudi kwako.
Wache waandishi wenyewe kwanza. Tuache wenyewe waandishi.
Mwache arejee hayo mazoea, na kweli yapo, na mimi nilitaka kusema.
Kuna mazoea katika hivi vilabu viwili.
Philip,
Eh.
Tabia ya hivi vilabu viwili
Eh.
Yanga ikifukuza kocha.
kwamba Doto akiwa anafanya hivi lazima Kulwa naye atafuata.
Ni kweli.
Unaona, unaniunga mkono eh?
Nakuunga mkono kabisa.
Katimuliwa Zahera, watu wanataka pia huku atimuliwe Aussems.
Mm.
Na ninakumbuka kuna kipindi walitimua Simba, Yanga nao wakaja wakatimua.
Kitu ambacho sio hivyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Yani Yanga wamechelewa sikiliza basi Jabii, ngoja basi Jabii.
Una
Yanga wamechelewa kumtimua Zahera kwa sababu labda inawezekana labda kifedha ama alikuwa na mikataba yenye fedha nyingi,
eh.
lakini si alikuwa mfadhili.
lakini kilikupo kinawawasha sana kwamba lazima atimuliwe. Mara baada ya Simba kufanya mapinduzi kwa kuwaondoa wale wakina nani Masudi sijui nini pale katikati. Unajua Simba walifanya mabadiliko hapa, wakafanya mabadiliko toka kocha yule mzungu wa kwanza akaja huyu sijui, umeona?
Eh.
Kwa hiyo ni Kulwa na Doto wa watu. Kwa sasa na ina hakika michezo miwili ijayo kama hatofanya vizuri Aussems, safari nyeupe.
Eh. Mm.
Mimi
Na huo
Waandishi mimi naacha kwanza waandishi. Eh.
nafikiri hizi rumors zinatokea kwa sababu ya mambo mawili au kama sio matatu, kwamba performance ya Simba haipo kwenye ubora, yani haiko vizuri sana, na wanachokiangalia Simba labda kinachowapelekea nao waanze kufikiria kumtimua kocha ni kutokana na huo mwenendo, lakini mwenendo wanajaribu kuangalia hii timu ya upande wa pili imepata kocha mpya na imepata matokeo jana, mfano imepata matokeo jana. Wakijaribu kuangalia vile viporo Yanga alivyo navyo, wakivishinda vile viporo vile, nafikiri wanaweza kuwa wamepindua meza ile.
wanalingana point. Wanalingana.
Huyu Kulwa anaiga
Unaona sasa? Anaweza kupindua meza. Kwa hiyo anajaribu kuangalia sasa, kama tunaendelea na huyu kocha, mechi hali inavyozidi kwenda, hali sio nzuri, ni bora wafanye mabadiliko, walete kocha mwingine ambaye ataweza kuja aweze kushindana na huyu Mkwasa ambaye anakaimu kwa Yanga sasa hivi. Kwa sababu tunaona jana mchezo ukilinganisha na mechi za nyuma hapo kuna mabadiliko kidogo.
sana, yani
lakini
Wapi?
kidogo, yani mabadiliko madogo sio ya kujisifia.
madogo mno. Lakini Philip,
Sio ya kujisifia of course, lakini kuna mabadiliko.
hii ni nguvu ya mashabiki. Hivi vilabu vinaendeshwa sana na nguvu ya mashabiki. Nakumbuka wakati Simba amedraw na Prison, mashabiki waliojiwa wakahoji uwezo wa kocha, wakahoji kwamba kocha amefilisika mbinu, wakasema mengi sana, na ni kweli wanakwambia Simba ilisajili kikosi cha kimataifa kikubwa, kikosi kipana.
Kasajili nani?
Simba wamesajili bwana, mbona uone eti
Haji Manara alivyokuwa hapa alituambia amesajili kwa ajili ya kwenda kushindana na klabu bingwa.
Sawa, amesajili nani?
Simo au wachezaji?
Yaani kwa sababu kusajili unafikiri yeye ndio ameshanielewa. Kuna mtu atasajili, alafu kuna mtu atakwenda kuwafundisha wale wachezaji. Sasa aliosajili ni yule aliotoa hela au wale yule anaenda kuwafundisha wachezaji?
Jamani
Kuna njia mbili za kusajili. Kocha anaweza kuambia bwana, mimi nahitaji mchezaji wa aina hii, wa aina hii, wa aina hii, nikamletea.
Ana suggest, yes.
Msipomletea
Msipomletea sasa ndo na yeye Aussems na yeye pengine atasema bwana, hiki kikosi
Shughuli ndio inakuwa hapo.
nyinyi waandishi.
nilisajili kwa ajili ya kombe la shirikisho.
Faustini, kuna kitu unataka kusema?
Nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Tukianza hapo kwenye kusajili. Hili ni tatizo kubwa sana kwenye soka letu. Kubwa mno.
Limejenga mizizi.
Yaani ni kubwa mno. Nakumbuka nikirejea nyuma wakati kiungo wa Simba James Kotei anaondoka.
Alisema kwamba yeye alimaliza mkataba akawa anasubiri viongozi wa Simba wampe mustakabali wake kwamba anaondoka au anabaki. Na kuna kipindi mimi mwenyewe nilisha kuhojiana na Aussems. Akasema, aliniambia, niliwahi kuongea naye wakati msimu unaanza mwanzoni kabisa.
Wewe uliwahi kupata bahati ya kuhojiana na Aussems kuingia msimu huu?
Aliwahi kuniambia alikuwa chaguo lake Kotei kuondoka. Halikuwa chaguo lake Kotei kuondoka. Aliwahi kuniambia hivyo. Kwa hiyo inafika sehemu ameondoka hapa Zahera, tumesikia nyuma yake kwamba kuna wachezaji akuomba sawasajiliwa, alisajiliwa, akamtolea mfano golikipa Shikalo, Farouk Shikalo, kwamba hakuwa chaguo lake kwa sababu alisema yeye tayari na magolikipa watatu, kwa nini tumchukue huyu? Ushanielewa hapo? Kwa hiyo tuna utaratibu ambao lazima tubadilike kwenye usajili wa wachezaji. Tuachie benchi la ufundi. Tukiondoka hapo, tukirudi sasa kwenye gazeti lako kwamba wanaume wamerudi.
Hizi habari
Kwangu mimi gazeti la Kinga Mkono.
Gazeti la mwana la zamani.
Wakinga mkono la Mwananchi, Mwana Sport.
Kwangu
Mbona yeye mwenyewe hajazungumza lakini
acha tuanze sisi kwanza. Unajua akianza yeye anaweza akatutoa kwenye reli.
Acha tuanze sisi.
Ngoja tuanze sisi kwanza. Kwangu mimi headline imekaa sana kimauzo.
Imekaa kimauzo.
Yeah, kibiashara kabisa.
Kimauzo. Yaani kibiashara, na naamini kabisa gazeti la leo la Mwanaspoti
La Mwana Sport.
limekwisha sasa hivi mtaani.
saa hizi sidhani huko mtaani likoje sijui.
Na kuna habari ya Aussems kufukuzwa ambao watu ndio kiu yao.
Ndio maana nimekuambiaje, nitarudi hapo kote.
Yaani nakwambia hatari sana. Wamecheza na headline.
Wakina Andrew wametufanyia kitu kibaya sana leo eh.
Ukianza headline ya kwanza, wanaume wamerudi.
Kitu kibaya kwako. Kama mtu anaenda mkono mfukoni kizuri kwake
Andrew anacheka tu. Okay.
Wanaume wamerudi. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba mashabiki wa Yanga sidhani kama gazeti wameliacha leo. Alafu wanaliachaje? Kwa sababu kuna story nyingine
Jamaa anatimuliwa.
ya Simba.
ya Simba jamaa kutimuliwa.
Kocha.
Unajua kwa muda mrefu sana Simba wamenyanyasa sana Yanga. Tuseme ukweli. Yaani hata kiushabiki huku nje. Yaani kwamba Simba walikuwa wanafanya vizuri, mashabiki wa Simba walikuwa na trend kubwa ya kuongea, walikuwa wanaongea.
Na magazeti yalikuwa yanaandika vizuri habari.
Yaani mashabiki walikuwa wanatamani kuona hapa habari ambayo kidogo inaondoa Simba kwenye reli na wao wapate sehemu ya kupumulia. Sijui unanifahamu. Sasa kusema ukweli, huyu mhariri wa leo
Si ni kinga.
kama katika kazi, mimi nimeongea, sijasema kama ni kinga. Kama katika kazi ambazo amezifanya na amejua kuteka hisia za watu, ni
Kazi ya Damas.
Ni gazeti la leo hili la Mwana Sport.
gazeti la leo la Mwanaspoti. Kwa sababu mtu wa Simba anataka kujua, hasi kupiga panga. Yanga wakati huo wakija wanakuta wanaume wamerudi, alafu chini Doto pale hali yake si nzuri.
Wanaume wamerudi.
Sio mnanielewa?
Kwa hiyo sasa nani wananunua
Hatari sana.
Kwa hiyo
sana?
Kwa hiyo
hili gazeti leo hili lazima kwenye ubao leo halijakaa.
Alipo
kibiashara wenye rangi hiyo ya chini, maandishi hayo mawili ya rangi ya chini hiyo, leo ile gazeti ndio kulala nalo.
Mtu anakusanya gazeti.
Andrew unasemaje? Kwanza naomba niseme mlifikiria nini kuja na heading hizi na habari hii ya Simba kwamba tuziweke zote kwa pamoja leo? Pamoja Yanga ilikuwa imeshinda, mlikuwa mnajua Yanga ndio wanahitaji zaidi gazeti. Mliwaza nini yani pale kwenye newsroom pale?
Unajua newsroom kitu kimoja ambacho ambaye anajua mwananchi anajua kwamba story mara nyingi waga watu wanajadili muda mrefu sana, wakati mwingine tunabishana muda mrefu sana kuhusiana headline gani itoke. Na hasa timu inaposhinda, unajua hapa Simba hajafanya vizuri. Bora Simba angekuwa ameshinda juzi kidogo ingekuwa vizuri kwamba unaweza kuweka story ya nzuri ya Simba zaidi. Lakini juzi Simba baada ya ile draw yake na Prison, washabiki wengi wali react kwa kocha. Kwa hiyo unaona.
Okay, Andrew, tutakuja kwako Andrew. Tutakuja kwako Andrew. Wakati Andrew anazidi ku brainstorm hiyo story ya Mwananchi na tukifanya marekebisho kidogo. Umeona hiyo gazeti ilivyo na chokochoko la Mwananchi,
Gazeti gani?
Mwanaspoti.
Mwana Sport.
Mwanaspoti wanakwenda kwa maneno ya njano na nyekundu. Umeona?
Ndio.
Maneno ya njano na nyekundu, kwa maana kwamba upande wa Yanga njano, upande wa Simba nyekundu ama nyeupe.
Nyekundu. Upande wa Simba. Hata hapa simuona kwenye ile hapa habari ya Zahera simuona kama Zahera.
Kwa sababu wamemwatachi za hela wameweka maneno ya njano.
Zahera.
Kwa hiyo unaweza kuona hizo chokochoko ambazo wazipo. Tutakuja kwako Kinga, usijali, wakati ukiwa unazidi kufikiria hivyo. Unajua katika newsroom kuwa na spirit moja, kuwa na spirit moja.
Lakini wewe Philip mimi toka nakujua wewe ushawahi kuandika gazeti? Wewe si ulikuwa kwenye kutangaza?
Nishawahi kuandika gazeti.
Ah, okay.
Katika field yangu nishawahi Nipashe zile stories za nani za kulipwa.
Okay. Ah. Ah, okay.
Yaani naanza, wakati naanza nilikuwa nalipwa
Ah.
Respondent.
Freelance.
correspondent, nilikuwa nalipwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo najua, kwa hiyo Nipashe nishafanya pale.
Okay. Kwa hiyo kwenye newsroom na wewe experience yako?
Najua mimi niko full package.
Kwa hiyo kuna mazingira kwenye newsroom, kuna mazingira ya radio, TV, nini yote yako under control.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa Mwananchi mimi nishapita, sio kupita kufanya kazi, kuwasalimia. Unaona wanavyojikusanya. Kinga ataenda pembeni na mimi kwamba wanakutana kwenye kichumba
Wanajadili gazeti la kesho.
wahariri na masabu editor sijui wale sijui na nani, wanakutana kwenye chumba, wanaanza wanazungumza, bwana leo tuna na nani na mtu wa nini wa column sijui column bwana hapa hapa hivi inauzika uziki haiuziki, tufanye hivi Na ndio maana kuna
Kuna watu wa circulation.
Kwa hiyo kuna zengo kama unachagua mgombea pale.
kama ndivyo hivyo tupeleke hivi hivi.
Kama mtu anasomewa habari.
Kwa mtu wako kwenye wamejifungia. Kwa kweli uongo Kinga?
Ni kweli ndio inakuwa kwa mjadala lazima uwe mkubwa kwenye kuamua story, hasa kwenye kipindi kama hiki ambapo unajua biashara ya magazeti ni ngumu. Kwa lazima utafute issue ambazo zinauzwa. Sasa hapo ukiangalia leo kama alivyosema Faustin kwamba leo imepigwa 2-1 hapo. Kwamba Simba ukiwekea habari ya kwa ile pressure ya mashabiki waliokuwa nayo juzi, leo ukiwekea habari kwamba kuna hizi habari zinaendelea kwamba viongozi wanafikiria kumtafuta kocha mpya. Unajua hata nani mtendaji mkuu ameulizwa, japokuwa amekimbia kimbia kujibu, ameulizwa bwana, nasikia mnataka kumtimua, akasema mimi kuna watu wa habari ndio watazungumzia hilo, mimi siwezi kulizungumzia hilo. Kwa hiyo unaona story ambayo imefanyiwa kazi pamoja kuwa na tetesi, lakini watu wameifanyia kazi, utafutaji wa husika wasema.
Sawa Kinga, tutarudi kwako, tutarudi kwako Kinga.
Mimi naomba waandishi wa habari na sasa rafiki yangu last kwa sababu najuaga ni mwepesi. And mimi najuaga sio mwepesi.
Mwepesi wa nini?
Ni mzito.
Mwepesi wa kuhudhuria press conference zinapoitishwa. Sijui kama juzi Yanga waandishi waliuliza, pamoja niliangalia juu, nilikuwa nimechotaka, nilipanga time yangu nirudie ile press ya Yanga na wakati wanatangaza kufukuza Zahera. Na kuombeni sana kama rafiki yangu Faustin Shija utapata nafasi ya kuhudhuria press ya Simba itapotokea wanaita kufukuza Aussems. Maswali yangu ambayo nataka muyafikishe kwenye uongozi. La kwanza, walitumia vigezo gani kumuongeza mkataba mwingine?
Hata wa Yanga wenyewe mkataba wa Zahera ni mwakani.
Sawa. Yanga ngoja nikwambie. Yanga wao walikuwa na matatizo msimu uliopita. Na kocha akaenda na timu hivyo hivyo na matatizo msimu uliopita, wakamaliza wa pili.
Ya pili.
Kwa hiyo unaweza kusema tumpe mkataba kocha kwa sababu tulikuwa na matatizo, inawezekana tukafanya vizuri.
Tuna matatizo.
Wanaweza kuwa na hoja yao hiyo. Simba wao walifanya vizuri. Kwa hiyo wamempa mkataba kwa sababu walimemtrust sasa, si ndio? Kwa sababu kaonyesha uwezo. Sasa wakija hapa na lolote ambalo hilo limeanza, ambalo tayari linaonekana liko barabarani, wakuelezeni. Yaani hilo lazima liwe swali lenu la kwanza.
Kwa hiyo swala la kwanza.
La pili, muwaulize ni nani alisimamia zoezi zima la usajili wa Simba msimu huu kama anavyosema Faustini. Yaani inabidi sasa hivi nyinyi waandishi, kuna matatizo kwenye soka letu mnatakiwa nyinyi myamalize nyinyi. Yaani ili viongozi wanapokuja kwenu wajue kabisa jamani, wale leo wataenda kutuua kwa maswali, lazima tuwajibu, umma wa Tanzania waelewe. Kwa sababu nimeshukuru Faustini amekiri yeye alipata bahati. Mimi nakumbuka toka huyu amekuja kocha alishazungumza na nafikiri Mwananchi kwamba mimi wachezaji niliowataka wote hapa sijawakuta. Sasa kama leo mnapata matokeo mabaya, wa kwanza nani anapaswa kuulizwa? Of course
Kocha ndo kwanza, si ndo anaonekana.
kocha ndo anaonekana wa kwanza kuulizwa, lakini kunatakiwa na watu wengine waulizwe. Mfano sasa hivi Simba kuna wachezaji wamesajiliwa msimu huu, lakini ukiangalia per game minutes walizocheza ni chache sana, ambazo watu wanatakiwa waulizwe.
Katika data inaonyesha kwamba Mzamiru wa Simba ndo anaongoza kucheza sana za VPL, lakini hiyo kabla mechi ya juzi ambayo kucheza Mzamiru.
Ya juzi ya Prison.
Kinga
Labda nani nizungumzie kuhusiana na
tupo katika ile namna ya kuattack story, kwa maana kwamba kupata headline.
ndio nasema lazima muangalie wakati huu nani jambo gani ambalo linavuta kwa watu. Kwa hiyo ukiangalia kwa jana baada ya Yanga kufanya vibaya huko wametimwana na kocha, unawapa habari gani ya kuwafurahisha kidogo mashabiki na wasomaji wako? Maana lazima uangalie wasomaji wako unawaridhisha vipi.
Sasa hiyo si unaridhisha
Kwa hiyo wakati mwingine lazima utengeneze sio mbovu.
hata kama mbovu.
Kwenye washabiki wa Tanzania wanataka matokeo. Unajua washabiki, Zahera alisema Watanzania hawapendi mpira.
Wanapenda matokeo. Ni kweli Watanzania hatupendi pia, tunapenda matokeo.
Ni utamaduni wetu.
Naona he.
Na tatizo letu lingine ni kwamba huwa hatufanyi analysis, yani hatuendagi yani na mchezo.
Kwa hiyo na ya mchezo. Unaona? Kwa hiyo sisi tunataka matokeo na matokeo yamepatikana, hatujali Mkwasa ameyapata vipi, yamenunuliwa, hajanunuliwa, tumepata goli moja limefungwa pale na Ngwanda, Yanga imeshinda. Tumerudi, tunakuwa na pointi 10, tumesogea juu, tumetoka huku chini, tumesogea hadi nafasi ya 10 pale juu.
Tuna vipolo.
Kwa hiyo tuna vipolo mkononi.
Hapana, tuko 15.
Kwa hiyo ukiwaangalia kuna kitu cha kufurahia. Lakini vile vile hapo ukija kuangalia upande wa pili, Simba nao juzi wametoa sare, mashabiki wamekuwa wakali, timu yetu kubwa, wanajiaminisha kwamba timu yao kubwa sio timu, kumbe wanasahau kwamba timu yao sio kubwa, timu yao ni kongwe. Umeona eh? Maana kuna timu kubwa na timu kongwe, timu yao ni kongwe sio kubwa. Kwa hiyo
Kuna shabiki mmoja alienea katika social media akasema sijui Shamte anapanda pikipiki asubuhi
social media yule bwana anasema pikipiki nini, anataka watu wachezaji wakae kambi, kambi, kambi.
kambi.
Utamaduni wa kizamani huo, watu wanakaa kambi, wakae kambi kwa sababu gani? Watu wana familia zao na mambo yao. Huyu ni professional player, lazima atreatiwe katika professional level, kwamba ndio hiyo miemko.
Kwa ule ni muhemko ule.
Sasa hiyo miemko na viongozi wetu, kwa sababu hawataki kuwapa nafasi makocha waonyeshe uwezo wao, wanataka kuwa na wao kuwafurahisha mashabiki wao, ndio haya yanayokuja sasa kwamba jamani, huyu bwana hafai, huyu bwana hafai. Ukimwangalia Aussems anajitahidi sana, wachezaji wake wengi wamechoka, wengine majeruhi, kwa hiyo anatengeneza nani roster. Unaona kuna wachezaji kila siku wanajaribu kubadilisha wachezaji, ndio inaweza ikawa kuna wakati inakataa kama ilivyokataa, lakini ana sababu, kwa sababu anajua kuna mchezaji amecheza kwenye kiwanja kigumu ameumia, kuna mwingine hawezi kucheza kwenye hivyo viwanja vigumu anashindwa. Kwa hiyo kocha anajaribu kuchezesha timu, anaibadilisha ili kupata wachezaji wote wa Simba kabisa, almost wote wamecheza. Labda Kagere ndo amecheza mechi nyingi kuliko wachezaji wote msimu huu.
Mzamiru ana dakika nyingi.
Kagere naona amecheza mechi zote za ligi.
Hata Mzamiru ana dakika nyingi.
Unaona?
Yaani Mzamiru anaanza afu Kagere.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia basi ni hao watu wawili ambao labda wamecheza mechi karibia zote za Simba msimu huu. Kwa hiyo anajaribu kutengeneza roster. Na Kagere kwa nini? Kagere anampa magoli. Boko hayupo. Labda mimi naweza kumshika shati Aussems kwa nini nani Miraji anafanya vizuri, hataki kumwamini moja kwa moja. Unaona? Miraji sio mtoto mdogo wa kiwango, labda angekuwa chini ya miaka 19 huko tungesema kweli anaweza kumlinda, wasimtumie sana ili asichoke. Lakini Miraji ashapita miaka 20. Kwa hiyo nadhani angepaswa kuendelea kumtumia kwenye kikosi chake cha kwanza kwa sababu anampa matokeo. Miraji ana goli 4, Deo Kanda ana goli 1 sio 2. Ukiangalia Kata ana goli. Kwa hiyo Miraji anaweza anampa ofa nyingine kwamba anampa ofa ya goli. Anachezesha timu, anamfanya Kagere anafunga magoli na vile vile yeye mwenyewe anafunga. Kwa hiyo Miraji anaweza kocha, kwa nini Miraji umtumii zaidi, unapenda kuwatumia wao wengine?
Okay.
Unaona?
Kinga, wakati unazungumza hayo nimeona nimemsoma Mwani usoni. Kama vile ana jambo kwamba unachozungumza Kinga hichi mbona naona tofauti.
Ana jambo. Anaweza akafa si
Ehe Mwani.
anaweza akafa siposema.
Hapana, nilikuwa tu makini kumsikiliza Kinga, lakini wembe ni ule
Yeah.
Lakini kweli Awesome ulisema Awesome kuna tatizo.
ule. Kuna tatizo kwa sababu mashabiki wenyewe wanajaji. Mimi nakwambia hizi timu ni timu za mihemko ya mashabiki. Kwa hiyo tayari mashabiki wamejaji. Uongozi nao ukaangalia umewasapoti mashabiki. Hiki walichokifanya Simba kutoa onyo, nimeona sehemu wametoa onyo kwa kocha kwamba
Kwa coaches. Ilikuwa
Simba nani?
ya jana
Simba mashabiki, Simba uongozi?
jana yes.
uongozi sasa baada ya zile kelele za mashabiki, uongozi umekuja na onyo.
Uongozi wa Simba.
Umetoa onyo kwa Aussems, asipobadilika timu ikawa inacheza vizuri na inafanya vizuri, watamuondoa. Kwa hiyo ndio maana umeona hizo story zote leo zimekuja. Sasa ina maana yes, ni story ambayo umesema uongozi.
Nimeona na bingwa hapa. Bingwa ameanza na bingwa ameanza Mkwasa anza kibabe kama unavyosema wewe.
Mimi sijasema kibabe.
Kwamba ile
Mimi nimesema kwa mechi moja tu ndo kaanza kibabe.
Yes, ndio hivyo Sasa ndio nao kaanza kibabe.
Mechi moja tu.
Lakini vile vile Simba pazito kwamba sare ya prison yaibua mambo, Aussems akipona ashukuru Mungu, mabosi wamuibukia mkutano wa waandishi da. Vipi walimu hii?
Si ndio sijui Senzo nini wale ni Senzo, hiyo barua ni ya Senzo.
Si ndio amempa onyo?
Ametoa
Ndio hilo onyo alompa kwamba angalie mechi nani.
Ya onyo.
Sasa ile timu gani ambayo haitoki sare? Timu gani ambayo haifungwi? Hiyo itakuwa ligi.
haifungi.
Mimi nataka niende mbali kidogo, tukiachana sasa na namna walivyocheza na upepo.
Upepo wa kisulisuli.
Nasema hivyo. Walivyocheza na upepo na kwa wamefanya vizuri. Lakini sasa turudi kwenye uhalisia wa hizi timu zetu. Ukija kwa mfano kwa Yanga, na nirudi nyuma kwamba Yanga inawezekana walimtimua Zahera kwa mambo mengine ya nyuma ya pazia, ukiondoa michezo ambayo alicheza mitatu ya mwisho, kwa sababu Kiukweli kabisa, kiukweli Yanga walikuwa na nafasi ndogo ya kuweza kufuzu kutoka kwa Pyramids. Sasa ninachokiona mimi ni the way kocha
Alivyokuwa anavoprovoke.
Yes, the way kocha alivyokuwa anauzungumzia ule mchezo au alivyokuwa anazungumzia yale matokeo aliyopata, alitengeneza
Au ile kauli yake ya wachezaji, hana mchezaji hata mmoja ambaye angeweza kucheza kwenye kikosi.
ndio hicho ninaposema, alitengeneza kitu fulani ambacho yeye kama alijitoa yupo kwenye ile meli, alafu akawaachia wale watu ambao walikuwa na ile meli, pengine vitu kama hivyo. Lakini tukija kwa Simba, kama alivyoongea Kinga Mkono hivi, jamani, kuna timu ambayo haifungwi, kuna timu ambayo haitoki sare.
Prisons haijafungwa.
Sawa, inawezekana kweli haijafungwa, lakini iko sehemu gani?
Ana sare nyingi.
Na unajua ndio maana nasema mimi kuna vitu vingine, yaani tuna washabiki ambao sijui tuseme tu, labda na wenzetu wanao washabiki yao, sijui. Pamoja ukiangaliaga labda na wenzetu wanatoaga analysis mshabiki unasema kwamba huyu kweli anaifuatilia timu yake na Prison mwaka jana limestruggle kunusurika kushuka daraja.
Na Kagera Sugar hivyo hivyo, na sasa hivi zinafanya vizuri.
Kagera Sugar hivyo hivyo ilinusurika kushuka daraja. Na Prison walimchukua Adolf Richard wakati wana hiyo nusurika kushuka daraja.
Harold Richard. Daraja.
Na toka walivyomchukua Adolf Richard, na nyinyi waandishi najua mnafuatilia habari za michezo kila siku, walipata pointi nyingi toka walivyomchukua Adolf Richard. Na msimu huu ulivyoanza ulikuwa unaiona kabisa ni Prison nyingine. Na nafikiri Adolf Richard pamoja anaonekanaga kwenye mpira yupo muda mrefu, lakini ni kocha ambaye hata kama anakuwa yupo kwenye mpira muda mrefu, lakini naona ni kocha ambaye anafuatilia ligi. Yaani unaweza usimuone muda mrefu kwenye mpira usimsikie, lakini anapoenda kwenye timu nyingine unaiona timu yake, unagundua kabisa kwamba huyu alikuwa anaifuatilia hii ligi.
Ameongeza kitu.
Kwa mfano Adolf Richard mechi kabla hii ya Simba, nafikiri mechi na Mbao, mimi niliitazama.
Mchezo wa mwanzo.
Niliangalia zile highlights. Wali deserve kushinda Prison ile mechi na Mbao. Yaani hata ile penalty ambayo refa alitoa, ambapo kama kawaida Adolf Richard naona alisusa hata kuongea na waandishi wa habari na nini na nini. Unaona? Lakini walistahili kushinda Prison. Na unaona hata goli lao ambao Prison walifunga, unaona kabisa ni timu ambayo wachezaji wamefundishwa na wanakubali kufundishwa na wanakubali kusikiliza kabla ambao hawajasawazisha. Kwa hiyo leo unavyoiona Prison inacheza pamoja na sare 7 na kushinda michezo mitatu, sio kwamba ni timu ambayo yani Simba washabiki walikuwa wanajua tu kwamba inakuja hapa Taifa basi goli 4 au 5 tutaenda kushangilia uwanjani.
Na mimi point yangu ilikuwa hiyo, ni kwamba mimi narudi kwenye point ya Mwani. Timu zetu zinaendeshwa sana na miemko ya mashabiki nyuma.
Ya mashabiki.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani naongea hivi? Kwa sababu Simba imecheza mechi ngapi za hivi karibuni? Imetoka kupoteza mchezo na Mwadui, ikaja ikashinda hapa na Mbeya City.
Mwadui.
Imekuja kutoka sare na Prisons. Kikubwa ninachokiona mimi ni kwamba mashabiki wa Simba walichukulia kwa tofauti, kwa mtazamo tofauti Prisons, kwamba kwa sababu imekuja Taifa kama wanavyosema, kwa sababu imekuja Taifa na sisi tuna sifa ya kucheza vizuri Taifa na kupata matokeo, au lazima tuwafunge. Lakini mpira uko hivyo. Sawa bwana. Wale Prisons wapo 11. Prisons wana kocha. Na yule kocha pia ana akili za kimpira. Kikubwa ambacho mimi nilikiona kwa Simba na Prisons, Prisons waliwaheshimu sana Simba. Yaani waliingia uwanjani wakijua kama tunaenda kucheza na timu ya aina gani.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia walicheza mpira, malengo yao yalitimia. Lakini hii sio sababu sasa kwa mashabiki wa Simba kwamba timu imefanya vibaya. Hakuna timu ambayo inamaliza msimu bila kutoka sare, bila kufungwa. Tunaangalia hata huko nje.
Ila kuna unbeaten record saa nyingine zinatokea.
Yeah, hivyo.
Ni kweli zinatokea.
Ni kweli kabisa. Kuna kipindi Simba ilichukua
Hizo ni
Na ndio mpira.
ubingwa bila kufungwa.
sawa, lakini ni bahati, yani inakuwa ni
Kipindi cha Dalali.
Ndio maana zinakuwaga records.
Kipindi cha Dalali kweli.
inabaki kwenye kumbukumbu miaka mingi. Huwezi kusema.
Of course kama ni hivyo basi hao Prisons wanakuwa watimue kocha kwa sababu wametoka sare mechi nyingi kuliko kushinda.
Sasa inategemea, je, mashabiki wa Prison wana pressure kama walizonazo Simba na Yanga?
Ndio tunarudi pale pale kwamba Simba na Yanga zinaendeshwa na
Ndio maana narudi pale pale, Simba na Yanga ni zinaendeshwa na mashabiki. Na hata Zahera kuondoka kwake ni mashabiki pia walianza zile chokochoko kama mlikuwa mnasikia. Kocha anaongea sana sijui nini, lakini wakati anaongea akipiga TFF au akiongea kuhusu timu nyingine, wote walivaa pensi.
Wote walivaa pensi.
Lakini alipokuja kuigusa timu yao kuhusu Pyramids, wote walichange na wakamfukuza. Na wamemfukuza. Kuna siku nilisema Zahera hapa sasa hivi anaongea watu wanamsupport, ila ipo siku watamgeuka, na wakimgeuka wakimuondoa tutajua mengi.
Mgeuke.
Na ndicho kilichotokea.
Angalia aliyozungumza Zahera baada ya kutimuliwa. Sijui walikuwa hawali matunda, mara sijui vyote, yani vya ndani tulikuwa hatuvijui kabisa. Walikula mlo mmoja, sisi tulikuwa hatujui. Lakini wamemfukuza Zahera. Zahera ni Mswahili mwenzetu, walimsahau. Unaona alivyomwaga vitu.
Mkwasa atawavumilia labda.
Unaona Mkwasa na siku zote anawavumilia. Mkwasa aliondoka Yanga huko anaidai na hawakumlipa kwa mapema, walimsumbua. Lakini leo hii Mkwasa ile ni huruma. Huwa napenda sana mke wa Mkwasa.
Mpenzi.
Uwage ukimtip kidogo utasikia jamani mume wangu ana huruma, Beti Mkwasa. Juzi tumemtibua kidogo. Tukaambia bwana sasa hivi wasipomlipa Mkwasa tutaandamana. Alicheka sana. Kwa hiyo yani ni kocha ambaye ana mapenzi na timu yake. Ni Yanga na anaipenda sana Yanga. Na ndio maana amerudi kufanya kazi katika kipindi hiki Zahera ameondoka.
Mimi nasemaga kuna kitu kimoja na Julio unajua anasema sana, kuna wakati mwingine waga simuelewagi, lakini wakati kuna kitu fulani namuelewaga sana Julio. Julio kuna wakati fulani alisema wao ni makocha wa Deiwaka wa Simba na Yanga.
Kabisa. Sure kabisa.
Yaani Yanga inapokuwa haina hela, Simba inapokuwa haina hela, ndio wanawakumbuka hivi kuna nani hapa?
Hali ngumu.
Ah, kuna mwenzetu mmoja hapa. Njoo ushike timu. Yaani timu inapokuwa kwenye ikiwa kwenye mafanikio wale wanakuwa wafai.
Hawa
Kwa hiyo Mkwasa sio amepewa timu kwamba kwa sababu Yanga iko vizuri. Ah, Yanga kwa sababu saizi haina hela, haina mafanikio, iko kwenye shida bado.
iko kwenye shida.
Kwa hiyo tunamtafuta kijana wetu wa nyumbani hapa aje atusaidie timu kuibeba. Na hii Yanga imeshinda oya oya, lakini ujue kwamba haya ya Ole Gunnar Solskjaer na Manchester. Kwa hiyo ni mapema sana kuanza kumpa big up moja kwa moja kwamba bwana mambo sasa mswano kwamba tunaenda vizuri. Tumpe muda Mkwasa aendelee na timu yake, kwa sababu Mkwasa alishindwa vile vile akuchukua ubingwa na Yanga akaondolewa. Unaona? Kwa hiyo Yanga ndio ya kwanza akaletewa Hans akamsaidizi.
Kwa akaletewa Pluijm, yeye akawa msaidizi. Kwa hiyo tusubiri kwamba yeye atakuwa msaidizi wakati kocha mwingine
Atakuja mwingine atakuwa
Kwa
anakuja juu.
msaidizi.
sababu hata hivyo lengo lilikuwa ni kumfanya awe msaidizi kabla Zahera kuamua kumkataa na kuondoka. Kwa hiyo yani Yanga na Simba haziwaamini makocha wa Tanzania au vijana wao wawe makocha wakuu. Wanawaamini sana kwenye wasaidizi wanapokuwa na hela zao mfukoni. Lakini wanapokuwa hawana hela basi tunawabeba hao wenzetu kwa sababu tunajua hatutomlipa hela, hatutowalipa wachezaji, naye atakuwa kwa sababu yeye ni mwanachama, ni mpenzi wetu.
Ndio wanachukua.
Kwa hiyo bado wanaendelea kuwa dai wake. Mimi nadhani bado makocha wetu wa Tanzania wanabidi na wenyewe
Waamke.
Okay.
wajenge base zao, wajenge heshima yao kama Mkwasa ni kocha mkubwa.
Na gazeti la Mtanzania leo, manake nafikiri hiki nacho kilikuwa kilio cha Yanga. Labda last week nitampa nafasi.
Hiyo ni Mtanzania.
Wanasema Mtanzania la leo wanasema Yanga burudani kwa sababu walikuwa wanasema Yanga haichezi. Sasa vipi kichwa cha habari? Ndio imeanza hiyo burudani ya kucheza.
No, yani hapo yote kwa sababu Yanga imeshinda, hakuna kitu kingine.
Na
Yani watu
Edo Kumwembe anasema ule uwanja ni wa bichi soka.
kingine kikubwa
Nimesoma mimi sehemu.
Jabiri
Anasema ni
Lakini mimi nafikiri nyinyi
na kikubwa hizo headline mimi nataka turudi newsroom sasa. Hizo headline zote unazosoma leo, Yanga burudani, Yanga wamerudi, Yanga babu kubwa, sijui na nini, ni vitu viwili tu ambavyo vinaendesha hivyo vitu. Kwa sababu cha kwanza, Yanga kwa muda mrefu amesota hapa kupata matokeo mazuri na nini. Sasa unapomuondoa kocha ambaye unaamini kwamba huyu kocha ndo anatuletea haya matatizo, unapomleta kocha mwingine alafu bahati nzuri akaanza vizuri kwa ushindi, hiyo haitajalisha walicheza mpira wa aina gani, haitajalisha waliburudisha watu wa namna gani, kinachoangaliwa hapo ni matokeo.
Na hii pia imekuja kuzima ile newsroom tour ya Zahera.
Yes.
yeah.
Zahera amezunguka, amezungumza mengi. Kwa hiyo yani walikuwa kwenye pressure fulani hivi ambayo ya maudhi, sio pressure ya raha ile, ni ya maudhi kwa sababu wameanikwa.
Kuna ziara nyingi.
Sasa kujumlisha na ushindi, sasa wameshangilia zaidi na leo watanunua magazeti zaidi kwa hizo headline kwa sababu wamepozwa.
Lakini yale ya Zahera unajua yako mioyoni mwa watu. Kwa hiyo ikitokea mechi mbili
Yapo.
Kitu kinafanya hivi
Wanarudi kwa uongozi.
ndio maana nilikuwa namwambia mtu mmoja, Zahera ameondoka, next ni viongozi.
Ndio nafuata.
kabisa.
Ndio inayofuata na tayari chokochoko zipo.
Inafuata.
Sio kwamba next ni kocha wa
Kama
Kwa sababu mimi na
KMC, kocha wa KMC kaondoka, eh?
kashaondoka leo. Nimeona asubuhi press release yao.
Kaondoka last
Kocha wa KMC alikuwa na issues yake ni ya masuala ya uhamiaji.
Yeah, okay.
Issue yake nafikiri niliwasiliana na kocha siku mbili tatu wiki iliyopita, akawa ananiambia ameshikiliwa na jeshi la uhamiaji pale.
Lakini pia hata performance ya KMC ni chini
Lakini hata performance
Sasa kama mtu uko busy na uhamiaji,
ilikuwa. Na imesababisha na jana juzi kufungwa.
uko busy na uhamiaji.
uta concentrate vipi kwenye timu?
utaendaje kufundisha? Yaani
Ina maana toka,
Concentration inakuwa
wewe mwenyewe
hebu naomba niulize swali.
nzito kabisa.
hauko vizuri.
Toka amekuja kwamba alikuwa hajapata kibali.
Sasa
Inawezekana kime expire.
Last week hii waandishi wa habari kidogo mkuu.
sijui. Unajua kuna taratibu,
Inawezekana ime expire.
kuna issue, kuna kitu kinaitwa work permit. Pengine alikikosa iko.
Yeye ni raia wa Afrika Mashariki, kuja nchini hapa kukaa miezi 3 ni kitu cha kawaida.
Hautaki kufanya kazi hata kama nani.
Lakini hautaki kufanya kazi. Kwa hiyo
Ndio nauliza mimi yani kwamba naifikiria KMC na wewe unachosema, ndio nauliza swali kwamba ina maana toka amekuja work permit ilikuwa imeshindikana kupatikana.
Na kuna wachezaji wengi wa KMC wa kigeni hawachezi kwenye timu yao, unajua. Waliwasajili wengi, wengi.
Kwa sababu gani?
Kwa KMC nayo kumbe
Haijulikani. Kwa hiyo inawezekana labda ndio issue ya work permit, kwa sababu lazima wale lazima kuwalipie.
issue hizo za work permit,
Kabisa.
Inawezekana issue ni hiyo, kwa sababu lengo lilikuwa kwa je.
KMC kwa pale kuna tatizo pale.
Basi ina maana waandishi inabidi nafikiri kuna tatizo basi.
Unaona, kwa hiyo nadhani hiyo ni
kuna tatizo.
Eh?
jambo la kufanyia kazi.
Kuna tatizo na
Jamani tuzungumze, lakini la Bwile tusilisahau mwishoni mwishoni tujue tumefikia wapi. Tuendelee.
Bwile nafikiri tulimpa kazi Philip.
Tuendelee Cyprian.
Jana tulimpa.
Umemkosa, umemkosa.
Eh? Umemkosa? Kwa vipi?
Apokei.
Yule meneja mrefu alikuwa anaitwa nani?
Nani? Bwidodi nini?
Budodi.
Budodi.
Budodi. Budodi.
Mimi sijaangalia mechi
Ina maana kumbe
yeah.
iliyopita.
ina maana kama wewe last week ulipata bahati ya kuongea
Mechi hawajacheza wale.
Bado?
Hawajacheza.
na Mayanja, kama alikueleza hilo na analosema
Ndio. Ndio.
Kinga.
Kinga kwamba kuna wachezaji wengi wa kigeni nao wapo pale hawajapata yani hawachezi. Maana basi kuna tatizo kubwa
Inaonekana
Mimi nafikiri
la kiutendaji.
Kuna tatizo ndio.
ama matatizo ndio yako kila mahali.
Huenda uongozi umezembea, yeah.
Matatizo haya yako kila mahali, ndio haya tunayasikia Alliance, ndio haya tunasikia KMC.
KMC. KMC
KMC timu ya halmashauri ya
ya halmashauri.
Manispaa.
manispaa. Lakini matatizo kama haya yanatokea, na ukiangalia kiongozi wao mkubwa CEO yuko hapo hapo jirani na mahali ambapo documents zinapatikana, kidogo inatia shaka. Nafikiri hata katibu
Sasa kupatikana document karibu sawa, swala ni fedha. Unajua kwa sababu ukiwa na walimsajili nani yule Migi kutoka Rwanda hajacheza yule.
Nani alikuwa Gazam?
Walimsajili
Nimekumbuka kweli.
walisajili wachezaji wengi hawajacheza hata kombe la
Migi naye hajacheza,
kwa
shirikisho ambalo walikuwa wanashiriki.
hachezi kweli.
sababu wote walikosa vibali hata kuja kucheza.
Tengeneza.
Umeona kuna Diavanga si nani walimsajili naye vile vile.
Hii taarifa ya kutimuliwa kwa kocha huyu wa KMC imekuja asubuhi
Hakuja kucheza. Kwa hiyo imetoka asubuhi.
Imetoka asubuhi.
ya leo.
Asubuhi ya leo ndio nimeona.
Na ndio maana imeshindikana kwenye magazeti.
Hapo tutaipata kesho hiyo.
Imetoka asubuhi ya leo.
Mimi nafikiri
Lakini kulikuwa kuna mfumuko wa harufu kwamba kocha anaondoka.
Ilikuwepo hiyo tetesi. Ilikuwepo tokea. Kwa sababu hata kuna juzi waliitisha press conference, watu wajua iko ndio inaenda kuzungumziwa.
uongozi
Naona baadaye pale wakabadilisha wakazungumza vitu vingine. Kwa hiyo
lakini mimi nachojua kocha yule kidogo ni rafiki yangu wa karibu, kocha
Nani?
Mayanga.
Mayanja, ni kwamba kidogo kuna changamoto kati ya technical na utawala, kwa sababu ukiangalia kama jinsi Kinga naye anachangia hapo kwamba wachezaji wanakosa vibali. Labda kocha ndo alikuwa anategemea wachezaji hao I think ni wachezaji ambao ni bora, kina Migi ni experienced players na nini, wanakosa hata kucheza ligi. Inamaanisha ana option ndogo sana ya wachezaji. Ameenda kombe la shirikisho.
Alafu kuna kipindi kulikuwa na majeruhi wengi.
Ameenda kombe la shirikisho na timu ndogo sana. Tunaona kule wakajitahidi wakabana bana Rwanda kule, wamekuja hapa hivi wakapoteza mchezo nyumbani hapa. Sasa ukiangalia hata leo nafikiri ukamweka Mayanja hapa, ukamwambia na yeye zungumza, atazungumza vitu ambavyo ni kama vile vya kina Zahera.
Kuna
Hatuvifahamu, yeah.
Unaona, atakwambia kibali sikuwa nacho.
Zahera, yeah.
Wachezaji hamna mchezaji hata mmoja. Unaona? Au wana majeraha, wachezaji wana majeraha lakini replacements hazipo. Unaona? Kwa hiyo na kikosi unakuta kina wachezaji 15, 16 ambao ni wa uhakika hata wanaweza kucheza, lakini sio kwenye level hiyo ya kumpiga hata Prison au kumpiga Kagera Sugar.
Lakini nafikiri umefika wakati nafikiri na waandishi muwe yani mjitahidi kutupa na habari za kiutawala kwenye hivi vilabu.
Jabili samani, mimi nataka
Ni kama wiki iliyopita mlivyoanza kutupa yule mwandishi wa Mwananchi, mwanaspoti wa Mwanza, alivyotuelezea kuhusu mmiliki wa Alliance mwenyewe kukaa kwenye benchi kama meneja, na kumbe mechi ya msimu uliopita ya Yanga na Alliance alikuwa hadi kocha yeye mwenyewe pale kwenye chaki anaelekeza, baada ya Mbwana Makata kutokuondoka.
Kuondoka.
Si ana nani?
Nafikiri ufike wakati kidogo mtupe na mambo ya utendaji ya kiutendaji kwenye vilabu.
Ana leseni.
Tena hayo ndio mabaya kabisa.
Ana leseni, Bwire ana leseni.
Yaani yanavuruga.
mimi nataka niulize kitu kimoja kwenye issue ya KMC. Hivi Kinga utanisaisha. Ile timu ya manispaa.
Yes.
Hivi matumizi ya manispaa si mpaka yaamuliwe kwenye baraza la madiwani au?
Baraza la madiwani.
Yes, ndio.
Sasa una timu ambayo kila siku inahitaji matumizi. Kila siku inahitaji matumizi. Tujiulize, je, manispaa ilishatenga kwenye vikao vyao vya madiwani vile kwamba bajeti kwa mwaka huu, ili wasirudi kwenye matatizo, kwamba bajeti kwa msimu huu, kwa mwaka huu wa fedha wa kwao sasa, kama tunaitengea milioni 200 au milioni 100 au milioni 50.
Bajeti ya timu.
Imesha kutokea.
Faustin, mimi nafikiri issue yao kubwa sio budget. Issue ni hao wachezaji wamewaleta, hawezi kucheza.
Hawachezi kwa sababu gani? Kwa sababu hawana work permit, si
Mimi nafikiri waandishi bwana.
Sasa
ndio?
Nafikiri Benjamin Sita ambaye ni mlezi meya wa nani wa manispaa.
Nafikiri kuna umuhimu wa kukutana naye ili mjue nini ambacho kipo KMC.
Na kama ikiwezekana wiki ijayo Philip apigiwe simu.
Kwa sababu ni timu ambazo mimi
Inawezekana hata ITC wengine hawajapata, wako tu hapo.
Hawajapata.
Walikuwepo, walikuwa hawajapata wengi tu.
Unaona? Kwa hiyo hata kibali kile akisaidii kitu, hata mtu akipata kama hiyo nani ya transfer
unajua mimi timu kama KMC,
ST hamna.
ipo.
unajua timu kama KMC, mtu kama mimi ukiniuliza ndio timu ambazo nazitegemea kwenye ligi yetu.
Na nasikia wanaishi maisha mazuri kweli hapa.
Kwa sababu moja, kwa sababu ya moja tu kwamba ndio timu ambayo sitarajii kusikia kama maji maji labda imeenda watu wamekula sahani moja watu 10. Yaani ndio kweli, kwa sababu moja matatizo yetu ya mpira wetu ndio hayo, kwamba unasikia timu sio imeshindwa kusafiri, timu imezuiwa hoteli. Sasa ukiwa na timu ambayo unaijua nani anaimiliki, unasema ndio timu za kuja kuleta ushindani.
Njaa njaa.
Wote ni mashahidi, KMC walivyosajili msimu huu, tulitegemea ni timu mojawapo ambayo italeta ushindani mkubwa kwenye ligi.
Kabisa.
Hakuna mwandishi wa habari nyinyi wa michezo ambaye alikuwa ategemei KMC itakosa kuleta ushindani.
KMC
Sasa nini kipo ndani?
Na ukiangalia walivyomaliza msimu uliopita.
Yaani tulitegemea mwaka huu inaweza kuwa hata kwenye top 2, sio top 4 ambayo mwaka jana alimaliza.
Sani
Wachezaji waliosajili walivyojipanga wakaja wakapata na udhamini. Sasa nini kipo? Nafikiri waandishi, na haya ndio mambo mimi nayasema, mara nyingi mnatakiwa mfanye wakati wa season
Na mimi nikiongezea, nikiendelea kumchallenge Faustin, hii timu ndo ilikuwa inaanza project ya ujenzi wa uwanja wa kisasa maeneo ya Mwenge Mwenge pale,
ishaanza
Mwingi mwingi.
na tuliona na Waziri Mwakyembe alijulishwa juu ya mchakato wote na nini. Sasa kwa hali ya kawaida sidhani kama fedha kwao ni problem na wanaodhamini na nini. Nadhani kuna problem ya
kuna mtu
Unajua
utendaji.
baada ya jana kufungwa, kuna
kiutendaji zaidi.
Na wana mashabiki wale naona maeneo ya Kinondoni,
wanao mashabiki.
mtu mmoja alizungumza hivi akasema katika timu inayoishi maisha mazuri inaanza Simba, inayofuata hapo ni KMC.
Alisema
Na Azam
Huyo mtu huyo namweka kwenye kwamba maisha mazuri ni KMC. Kwa tatizo si fedha, wala tatizo sio sahani moja watu 10, sio.
tatizo
KMC wanaenda Mwanza kwa ndege, wanapanda ndege ndo kati ya timu tatu nne ambazo zinatumia usafiri wa aina hiyo ambao ni wa gharama.
ndio maana mimi ningependa sana kujua tatizo lililokupo ndani zaidi. Yaani kwa mfano kama anavyosema King, nani anavyosema Kinga
Sita huyo.
Basi kwa maelezo ambayo Lastek ameyatoa na tumeyashare hapa, basi
Mkono.
Silastic anaweza kaongea na nani? Na kocha.
Kocha tena hana sababu. Ni muda
Kocha
Sita.
sahihi wa kukutana na meya wa
ameshaondoka.
Kashaondoka eh?
manispaa Mwana Benjamin Sita.
Si atakuwa ameondoka.
Sita.
Bwana Sita aeleze nini tatizo lao ni nini msimu huu.
Tumwalike kwenye kipindi wiki ijayo Philip.
tumwalike next week.
Tuweka appointment.
Yeah, tuweke
Yes. Tena yule
Kwa
appointment aje
nafikiri atakuja vizuri kabisa.
hiyo ndo sasa hivi ndo kwa kuwa timu ndo inapita kwenye wakati mgumu sasa tutegemee kocha Kabange ndo
Ndio kaachiwa. Ndio kapewa.
ndo ataendelea kushikilia
Ukumwona jana?
Yaani
mpini pale.
Alikuwepo jana Kabange.
mimi nimesikia jana kwenye chini ya carpet, nimesikia yani sio special kwamba wanataka kumwataki kocha msaidizi wa zamani wa Simba.
Wewe kama mwandishi wa habari.
Nani? Yaani sijaisikia.
Kumchukua.
Kocha msaidizi wa zamani wa Simba Jumaa
Juma.
Masudi.
Masud.
Masud, nimesikia chini, yani
Wanamuita Pep Guardiola.
Wa KMC ndio wanataka kumchukua.
hiyo chini chini, yani watu wanaozungumza hivyo rumors.
Haijawa official. Kwa hiyo watu
Haijawa official.
Bana, mimi haya
waseme
Kwa hiyo jamani,
ndo
official. Haijawa official.
sio official.
mimi haya ndo mambo ambayo mnaniambiaga mimi haya ndo mambo mnaniambiaga mimi mkorofi humu
Haya ni maneno.
Hayo mambo ya chini ya kapeti.
studio. Bwana, KMC kama inaweza kupanda ndege na inataka mafanikio, unamleta Juma Masudi Juma nini? Leta kocha bwana hapa.
Ningeshangaa usingesema hivyo.
Tucheze mpira.
Kwani Masudi Juma sio kocha?
Leta kocha bwana hapa tucheze mpira.
Kocha au rangi.
Masudi Juma nini?
Unataka rangi nyeupe?
Kwani Masudi Juma qualify?
Au yani lete kocha ambaye
Au nashauri jinsi
Yaani
akija tunasema hivi, kocha mkubwa, klabu ndogo. Kwa hiyo kocha anajua nini anatakiwa kufanya.
kwa hiyo kocha,
Tusilete kocha ambaye naye anatafuta CV KMC.
kwa
Aje kocha ambaye kocha mkubwa, yani CV ya kocha ikisomwa na CV ya klabu ikisomwa.
lakini
Jumaa kwa KMC Jumaa mkubwa.
Juma mkubwa, sio mdogo
Mkubwa. Sema basi tu yule baba sije amekukosea
Sikachukua ubingwa
kabisa.
nini.
Rwanda bwana. Kachukua ubingwa Rwanda mara mbili bwana, utasemaje Jumaa mdogo?
Unasikia Juma ni mkubwa kama unavyosema kwa KMC. Juma yuko juu, lakini hii ni rumors. Sio kama ndio wamesema hivyo, hapana.
meneja wake ameshasema.
Asi watu walisema
Ni rumors.
Meneja.
Subiri.
Na Juma, na mimi najua Masudi Juma akija KMC itaandikwa vizuri kwenye magazeti.
Lakini pia mi nafikiri ndo high time.
kwa sababu gani?
Mwani anajua.
Shemeji.
Mwani anajua.
Kabisa kabisa. You're right.
High time kwa
Waandishi wenyewe wanampenda rafiki yao sana.
Ndio nasema shemeji.
No, Masudi, ngoja nikwambie. Masudi ni kocha ambaye yuko open. Yaani kwamba Masudi ukienda kwake utapata story tu.
Si kama alivyouza hela.
Yeah.
Lazima akupe story.
Yaani utapata story. Unajua kuna makocha Wakali. Mfano nikimtolea mfano Lwandamina, unaona hakuwa hata waandishi wanamsogelea sana. Si kwamba ya Kiingereza kama watu walivyokuwa wanadhani, hapana. Ni kocha ambaye kumuingia ufanye kazi, utumie akili.
Kutokana na
Hivi hivi huwezi kuzungumza naye.
Alafu kuna makocha ambao hawataki kabisa kuwa karibu na media.
Yeye ana waandishi.
Yaani anakuwepo kwa sababu tu maalum kwamba anataka kuzungumzia mchezo au hata maswali kumuuliza ni mtu wa kuchagua chagua. Lakini kuna makocha ambao ni marafiki. Yaani anakaa au anamuuliza kitu anafunguka, anakuambia
Marafiki wa waandishi.
anakuambia leo
bwana
Anakwambia
tumeshindwa, leo madefender wenzetu ni wakali sana, wako open
leo tumelala njaa.
wako
wengine, lakini kuna mwingine ameshindwa, lakini anakuambia hamna, Mungu amepanga sijui nini, vitu
aye.
Na kingine
ambavyo
Mimi mpaka sasa hivi wana kwenye ligi kuu ya Tanzania makocha ambao wameniimpress sana ni Adolf Richard na Walipuli, nani nimetoka jina, maana toka ligi inaanza nilikuwa nafuatilia
Yeah.
huyo
maandalizi yake.
Mmoja.
ana jina la
Ni Mburundi, alichezaga zamani Simba, alicheza Simba zamani.
ndugu yake Etienne.
Alikujaga Simba afu akusajiliwa, sijui kulitokeaga nini hiyo timu, sijui ilitokea enzi hiyo za mapinduzi, ilitokea sijui mapinduzi. Kwa hiyo alisajiliwa kabisa, sijui ni kwa kweli ukiangalia kama timu kama Lipuli, kiplayers wake wengi waliondoka, wakina Galas William waliondoka, huyu Miraji Asumani ameondoka, lakini kaja kocha na timu kaitengeneza timu, unaiona timu inavyocheza.
Ngoja kocha
Yaani ukiangalia Lipuli unaona, niliangalia Lipuli na
Na juzi kamfunga Singida 5.
ya Singida, Polisi
ya, hata sio hiyo tu, lakini hata ukiangalia timu inavyocheza
Unaiona hata performance.
Tanzania.
unaona kwamba mpaka sasa hivi kwa kweli amefanya kazi nzuri. Yaani katika makocha ambao wamefanya kazi nzuri sasa hivi unapozungumzia labda top 5 kwa mwaka jana walivyopita na timu zilivyokuwa, Mecky Maxime, Adolf Richard, huyu wa Lipuli, mpaka sasa hivi kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana.
Lakini Jabiri, nafikiri sasa ni hii time pia makocha wetu wa Kitanzania ambao wanaona wana uwezo na ubora waangalie hizi nafasi ziko wazi. Simba kama inakuja, lakini KMC kama kocha ameachwa, waangalie hiyo nafasi.
Hapana, mimi ukiniuliza niwaambie nini cha kufanya makocha wa Tanzania, mimi ningewa motivate zaidi wakafundishe nje.
Yeah.
Na kufundisha nje hawawezi.
Sasa nje huwezi kwenda wakati huku ndani hamna kitu kime
Licha ngoja niwaambie kitu.
Bwana Mwani anataka kuniua.
Shida moja ya makocha wetu ni makocha wa leseni B, C, hawana leseni A.
Aha.
Wenye leseni A ni wachache, na sasa hivi ligi kuu CAF wanasisitiza makocha wa ligi kuu wawe na leseni A. Na ndio maana utakuta zamani utakuta kocha alikuwa kocha mkuu lakini akashushwa akaja mwingine mwenye leseni A.
wale wale tu.
Kinachoshindikana ni shule kwenda kwenye hizo nani.
Leo hii
Kwani hizo kozi haziji hapa au tatizo linakuwa mitihani ni migumu?
zinakuja, unajua
Sasa
Ngoja Kinga unacheka.
Mfano kama sasa hivi ilikuja ile kozi kwenda kusoma ilikuwa 500,000.
Nafikiri Kinga anajua.
Sasa naona kiuchumi
issue ya gharama sio issue.
issue gharama sio issue.
Issue ni kusoma.
Yaani issue ni ule utayari wa
yes.
wa mtu kwenda kusoma.
mhusika mwenyewe.
Kwa wengi hawana leseni A.
Je, wako tayari?
No. Kwa hiyo yani sisi
Kwa hiyo sasa hivi makocha leseni yetu tunao wangapi?
Wachache sana.
Wachache.
unaona.
Sidhani hata kama 10 wanafika.
Sande Kayuni.
Haya mambo haya yamemsumbua sana Matola, unajua.
Yeah.
Ndio maana kwenye timu yeye anakuwa
Msaidizi.
Msaidizi.
kocha msaidizi. Kwenye timu kwenye ikipangwa timu anaonekana yeye kocha msaidizi, lakini nyuma pazia yeye kocha mkuu.
Na ndio matokeo yake anavurugana na makocha wengi sana.
Imemsumbua sana. Yaani kwa sababu yeye ana hadhi ya kuwa yani anatimiza. Sema sasa unajua kwenye kuna unajua watu wakisha utaratibu wao kwamba unatakiwa uwe na kigezo fulani, lazima kigezo ukipata. Kama ukikosa ina maana wewe unakuwa sio kocha wa kiwango hiko. Kwa hiyo nadhani
Hebu basi mtufanyie utafiti.
Leo hii
tuna tatizo, unajua tatizo letu sisi, ndio maana hata mpira wetu unayumba. Tuna tatizo kwenye makocha.
Makocha sio
Makocha wenye vigezo hata chini hatuna.
wachache.
Umeona? Kwa hiyo matokeo yake maandalizi ya wachezaji wetu kuanzia chini yanakuwa ni ya kuungaunga.
Hawafiki 10.
Mpaka leo tunamwona mchezaji, ndio maana sisi tuna wachezaji wengi sana wa msimu mmoja mmoja. Yaani wachezaji wa kufuruku, unaona leo tunamuimba Aiye. Wiki hii sasa hivi tunamuimba Saliboko na Nonga. Yaani tuna wachezaji wa msimu mmoja mmoja, tunaibua wachezaji wa msimu mmoja mmoja. Hatuna, kwa sababu mchezaji haandaliwi katika mazingira mazuri. Unajua kocha wanatakiwa makocha wawe wenye viwango vizuri, wenye hizi leseni A, B, wawe wengi kuanzia ngazi za chini, ili tuwe na kundi kubwa la wachezaji bora ambao wameandaliwa kwa kufuata migezo yote. La sivyo tutakuwa tunalaumiana kila siku, wachezaji wetu bwana, wachezaji wetu bwana.
Hivi na hivi.
Kwa sababu nini? Wachezaji. Na kingine kinachowasumbua wachezaji, makocha wetu wengi wengi wanakuwa wachezaji wa mpira ambao tuna tatizo kwamba sisi tuliokataa shule ndio tunaenda kucheza mpira. Kwa hiyo ukocha unataka tena uende darasani. Wewe huko awali ulikimbia. Kwa hiyo utawendaje kusoma?
na darasani
Huwezi.
Hauwezi kuwa kocha. Na ndio maana
Kwa hiyo utaishia tu makocha oya oya. Ndio maana sisi makocha wetu wengi oya
Okay.
Philip alivyorudi kutoka Burundi alitujia na story hapa kwamba wamejitahidi wakapata makocha wangapi wa leseni A.
oya.
Ni Philip alikuja, yeah, ni Philip au Kabombe na nani yule?
8 6 yeah.
Ni Kabombe.
Kapombe.
Kabombe.
Kabombe.
Kabombe ndo alikuja na hiyo story kwamba walijitahidi at least wapate makocha 10 wenye leseni A.
Ndio wao wengi sasa hivi wapo East Africa.
Wako 13.
Na ukiangalia sasa hivi ligi yetu inatawaliwa
Wao 13.
13.
Wako 13?
na sasa hivi ndio wametawala kwenye ligi
Na ndo wametawala.
Daragije yule aliye
yetu.
Nsanzugwako
timu ya Lipuli yule kule, wako
Olivier yule
Henry yule
wengi hapa. Yule aliye timu ya Namungo,
Namungo.
Yule aliyokuwepo Mbeya City
Msanzu wako
Sazugwako,
nani? Anaitwa nani yule?
Ndio huyo Ramadhani ambaye yuko Singida.
Ramadhani.
Kwa hiyo lakini nafikiri kitu kama alichoongea Kinga hapo,
Swazulimo eti Swazugwako.
Kwa hiyo mimi kumbe zile ndoto zangu za makocha wetu waende nje kumbe nilikuwa nazifikiria mwenyewe tu.
issue ni
Ni peke yako.
ngumu sana. Kwa sababu mwisho wa siku
Hivi Zahera naye alikuwa na nini?
Ah wewe, Lazaro anasema yule.
Zahera kocha mkubwa mpaka
Yuko mbali.
Yuko mbali sana Zahera.
Sasa tunamalizia hivi kwamba katika Mwana Sports bwana, bingwa samani, bingwa wamesema
Zahera next level.
Zahera.
Zahera atakumbukwa.
Iweke kidogo watazamaji waione hiyo.
Zahera atakumbukwa kwa mambo yafuatayo: mapenzi na kazi yake,
fasi
awateka mashabiki, kulia, sio mkono wa kulia,
Ile Zaka alimliza.
ile kulia, kuichangia Yanga, uhamasishaji wa kuchangia timu,
Zaka mimi nakumbuka ndo alikuwa anamuoji.
Fadhili.
morali ya wachezaji, nidhamu. Kuna moja inakosekana hapa, nimekumbuka. Mkweli eh? Na moja hii ya kwangu ya kuweka kwenye gazeti.
Kwani sikaweka hapo kwanza nini nikasema?
Mkweli, mapenzi na kazi.
Ndio ipo na ukweli. Ukishakuwa na mapenzi na kazi lazima unakuwa honest.
Unaweza kuwa na mapenzi
Ukweli wa kupasua jia hamna.
Alafu mimi nafikiri mwandishi alikuwa na makusudi ya kuacha hiyo ukweli.
Alikuwa anasema kwa mfano ajibu kwa sababu gani?
Kwa sababu ukweli tutakuja kujua sana baada ya kutoka, tutakuja kujua sasa mengine
Mwishoni ya kutoka.
Mwandishi ni nani hiyo?
yote.
Mwandishi ni nani?
Tima Sikilo.
Kwa hiyo pengine inawezekana hiyo akasema hapana, hiyo haipo.
Tima Sikilo.
Na ukweli ni ngumu kuuthibitisha.
Yes.
Kwa mfano akisema pale Siboma na kucheza, akisema kwamba mimi huyu sikumsajili huyu nani, si ni ukweli tu?
Tunajuaje kama ni yeye nani?
Lakini amezungumza muda gani? Amezungumza muda gani?
Lakini na yeye tunaweza kusema kuwa mkweli, maana siku zote amekaa tu
Haya yote.
Si ndio maana namwambia, na ndio
Akusema amekaa kimya,
akusema, hakuwa
maana mwandishi
alikuwa anapiga deshi ya
mkweli.
ameacha hiyo hoja, ameacha hiyo hoja yake Philip ambayo anaifikiria ukweli.
semi.
Wachezaji wamekosa matunda hasemi.
Asemi.
Jamani, tumemaliza kipindi cha Kurasa kwa siku ya leo.
Ila ina matunda.
Hivi ndio kimeisha.
Yanga imecheza we, lakini iko nafasi ya 14.
Wewe jamaa wewe.
Azam nayo imecheza we, iko nafasi ya 15.
Lakini bado
Simba imecheza burunda burunda, lakini iko nafasi ya kwanza.
kwa nataka kusemaje?
Kagera Sugar nafasi ya pili. Tanzania Prisons ya tatu, Namungo ya nne, Lipuli, JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Ruvu Shooting, Alliance. Na timu za mwisho mwisho ni Mbeya City, Ndanda. Jamani, tunakwenda mapumziko ya kimataifa, si ndio? Tutakutana mara baada ya siku 3, 4, 5 zijazo, si ndizo, katika ligi kuu.
Tukutane Uwanja wa Taifa.
Wakati huo msimamo ukiwa umesimama hivyo katika
Lakini na Philip tuende na assignment, kuna mashindano ya challenge ya wanawake. Tukirudi wiki ijayo at least tuwe na taarifa zao. Tuone.
Lakini kingine Bwire tusimsahau. Bwire
Jamani, kuna mechi za Brazil, za Argentina, za kirafiki Argentina na Brazil, kuna Brazil na kuna mechi kama tatu hivi na Uruguay wanacheza mechi za kirafiki, yani kuna tarehe 15, 18 na 19.
Ni Copa America au?
Nafikiri ni nzuri kuziangalia.
Na sisi tuna Equatorial Guinea, tuna Libya au sio?
Equatorial Guinea na
Libya tunaenda nayo kucheza nayo ugenini.
tutaanza hapa na ugenini katika hizi siku 5
Tutaanzia hapa. Tutaanzia hapa.
Tunaanza hapa nyumbani na Equatorial, alafu tuna Libya.
Alafu tunapanda nao ndege, tunaenda nao kule, tunaenda kurudiana.
Sasa tunaenda kucheza na Libya.
Na Libya.
Na tuna Libya. Haya, pia tuna mechi za Burundi na Rwanda, nafikiri zitakuwa zinaonekana. Kwa hiyo tutakuwa na burudani kubwa sana za FIFA dates ambazo ni kuanzia wiki ijayo. Na of course wiki hii timu zinakusanyika. Samatta anakuja?
Yeah.
Kama kawaida.
Okay. Samatta alipiga moja kali sana.
Bonge la goli.
Bonge la goli. Asante sana.
Yaani Mbagala si hatujaangalia kama Genki amefunga.
Asante sana, siku njema kwa siku hii ya leo. Tukutane hapo baadaye kwenye EPL, halikadhalika na michezo mingine ya La Liga. Kwa sasa tuna mengi, siku njema.